Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kupata taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel zetu pendwa kabisa Rich Sports, sambamba kabisa tuko na Sana Sports. Ila kama ni mara kabisa unaingia Sana Sports na Rich Sports, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya ganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia. Ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie tu unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Mambo ni murwa kabisa, nadhani mnafahamu ubora wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Hapa si nyingine bali naizungumzia Yanga. Imezidi kujizolea umaarufu mkubwa, unbeaten, au sio? Hata msimu uliopita by the way, kombe la NBC lilijaribu kuchukua na kupata umaarufu mkubwa kweli kweli. E bana, mambo yanazidi kuhappen this time around katika klabu ya Yanga, huku ikiongozwa na rais mwenye heshima kari, rais mwenye upeo mkubwa. Hata mie sikufichi na mkubali by the way, kwa sababu ana ushawishi mkubwa katika jamii na ameonyesha upeo mkubwa katika swala la hapa na pale katika uongozi wake wa sasa hivi. Hapa si mwingine bali namzungumzia Engineer Hersi. Upande wa Instagram anapenda kujiita Kamili_88, huku makamu wake wa rais namzungumzia Arafat, mzee wa Habibi Abibi. E bana, mambo yanazidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii na kila mtu anatamani kujua issue imekaaje katika hatua ya hapa na pale, kwa sababu kila mtu anatamani kujua katika engo ambazo labda habari za michezo atazipata wapi. Habari za michezo kupata sehemu moja tu, Rich Sports na Sana Sports. Sasa twende kazi bwana, nadhani nafahamu ubora wa timu ya Yanga na tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya Alhilal dhidi ya Yanga katika uwanja wa Alhilal, lakini pia story kubwa ni ile hali ya ile swala kubwa la makocha kukutana ngumi kuzichapa katika uwanja wa ama maskani yao ya huko Avic Town mitaa Kigamboni. Hii ni mara baada ya kuonyesha wazi kwamba bwana Kaze kazichapa na Kochanabi, na Kochanabi agongwa ngumi moja bwana mpaka huruma kweli kweli, kama ndivyo ambavyo umeiona mbele kabisa picha ikionyesha wazi kwamba Kochanabi kagongwa ngumi mpaka damu. Bwana, swala hili limezua gumzo sana na katika mitandao ya kijamii limetake over like never before. Hii ni mara baada ya moja kati ya wachambuzi wa soka hapa Tanzania kujaribu kuliwakilisha ile hapa na kuzua gumzo. Hapa namzungumzia Jemedari Said kupitia katika ukurasa wake wa Instagram amejaribu kuliwakilisha ile hapa. Akasema ushakuwa kocha mkuu halafu unaletwa tena kuwa msaidizi timu hiyo hiyo, uweze kuelewana na bosi wako. Hata huyo bosi wako anakosa amani. Tulisema waelewani, sasa wamekuidana kabisa mazoezini. Mmekaa kimya kama sio nyinyi mafahari wawili hawakai zizi moja wazee. Ina maana wazi kwamba bwana Kochanabi kushirikiana sambamba kabisa na kocha Kaze, kwa maana mafahari wawili akae sehemu moja. Habari tumepata kupitia katika mtandao wa Twitter. Mtandao huu ni wa Jemedari Saidi, amejaribu kuliwakilisha ile hapa, lakini pia moja kwa moja direct kabisa kupitia hapa Rich Sports, sambamba kabisa tuko na Sana Sports kukupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Imesemekana wazi kwamba Kochanabi amegongwa ngumi mpaka damu. Swala hili limezua gumzo sana na maswali mengi katika mitandao ya kijamii na kila mtu ametamani kujua nshumikaji. Hii ni mara baada ya kupata vikwazo vikubwa katika hatua ya kufungwa kutoka sare nyumbani, lakini pia ugenini kufungwa, kwa maana mechi ilichezeka tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika maskani ya wana wa Mkapa, kwa maana nazungumzia uwanja wa Benjamin William Mkapa. By the way, cheza majira hayo, lakini pia ukaja marudiano tarehe 16 mwezi wa 10 Mwaka 2022 katika maskani ama katika kutua katika ardhi ya wana wa Sudan kucheza, na ndivyo ambavyo wakatoka na goli moja wana wa Alhilal, huku Yanga Sports Club wakatoka na goli 0, karudi kwao na majonzi mazito kwa kweli. So kocha Nabi basi usiku mzima kulala na alikuwa anawaza sana atamwelezaje bosi wake, hapa anamzungumzia Engineer Hersi, atamwambiaje, atamshawishije katika hatua ya hapa na pale katika swala zima la mechi kufungwa. Lakini pia naye Kaze alikuwa na mawazo kweli kweli, ambayo ame happen this time around bwana. Ndivyo ambavyo kilichowakuta kocha Nabi na kocha Kaze. Of course Nabi ametoka damu nzito kweli kweli bwana. Kama mashabiki yangu na Rich Sports, sambamba kabisa tuko na Sun Sports, tunakupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Mtazamo wako ni upi katika swala hili la ugomvi huu? Niachie katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Screen Protector. Subscribe kwa wingi, utakuwa mjanja kila siku na utakuwa umetisha zaidi. Bana, ndivyo ambavyo naenda, usiniache. Hii ni Rich Sports. Sambamba kabisa tuko na Sun Sport kukupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%.